Zaidi ya kilomita 300 kutoka yalipo makao makuu ya Uyui Media na UFR 99.3 Tabora, Tanzania, mpaka hapa nilipo. Na ripoti mubashara kabisa nikiwa hapa katika mji wa Kigoma, mkoa ambao una mambo mengi sana ya kuvutia, ikiwemo uwepo wa bandari kavu ambayo inasaidia sana katika swala zima la uchumi. Ni mkoa ambao umepakana na nchi ya Burundi, lakini pia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yapo mambo mengi sana ambayo tutayafahamu tukiwa hapa Kigoma. Mimi ni Wilson Makala, hii ni UFR 99.3 Tabora, Tanzania. Nyuma ya kamera niko na Masu Brand. Hakika utaifurahia Kigoma. Swahiba, unapozungumzia mkoa wa Kigoma huwezi kuacha kutaja mafuta ya mawese kama miongoni mwa vitu muhimu sana katika mkoa huu. Mafuta haya ya mawese yana msaada gani kiuchumi kwa taifa na mkoa kwa ujumla?
Kwa majina naitwa Eva Masendeka, ni mzaliwa wa Kigoma. Mawese kwanza, faida moja, ukiwa ni mlaji sana wa mawese huwezi kuumwa macho sana, hiyo ni faida mojawapo. Pili, faida ya pili, vijana wengi kama mlivyoona wanajiajiri, wajipatia 200 200 bila shida kabisa. Tunatamani mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, yani kiu yetu ingetamana tufungulie bandari kavu kwenye saa zake, aje aweke na kutufungulia bandari kavu ili tuendelee kujipatia kipato zaidi. Tunashukuru Mungu vijana wanajiajiri na sisi tunaenda vizuri, lakini pia tungetamani atuboreshe mikopo na sisi kina mama uza mawese atuangalie, aweze kutupa ile mikopo ya bei nafuu ambayo haina riba.
Sabuni hii ni maarufu sana kwa hapa mkoani Kigoma. Ina majina mengi sana. Wapo ambao wanaitambua kama sabuni ya magadi, wapo ambao wanaitambua kama sabuni ya mawingu. Niko na wajasiriamali vijana ambao wameamua kujiajiri kupitia utengenezaji wa sabuni hizi. Sabuni hii kwanza, kwa nini imekuwa maarufu sana mkoani Kigoma? Karibu sana.
Kwa jina naitwa Zakaria. Sabuni hii, sabuni ya magadi ni sabuni pendwa sana, sawa. Sabuni ya magadi inatengenezwa mikoa mingi sana, lakini haswa mkoa wa Kigoma. Sabuni hizi zinatengenezwa kwa kupitia makapi ya mawese, ambapo nani ule mchikichi, sawa. Mchikichi una faida nyingi sana. Mchikichi una faida nyingi sana. Kuna mchikichi ukishaiva ulaga unatoa matunda ambayo yale matunda tukiyapika yanatuletea kitu kinachoitwa mawese, ambapo sasa ndani ya lile tunda kuna kitu fulani kinaitwa mse, sawa, ambao ndio kama huu hapo. Tuna nani ina nani inakaushwa, inafanyeje? Tunaleta wanaleta wanani wajasiriamali wadogo wadogo ambao ni wakina mama wanaleta wapi? Wanaleta SIDO kutuuzia sisi mafuta. Lakini Mama Samia tunamwomba watu nani watuboreshee nani miundombinu, vijana tupate mikopo na sisi tufanyeje, tupate kujiendeleza zaidi.
Kwa majina naitwa Boniface Daniel Kaitira, nafanya shughuli za uvuvi, ni mwenyeji wa Kigoma vijijini huko Nyamuoza. Tunafanya kazi za uvuvi kama kawaida, inavyojulikana kwamba sisi wavuvi tunafanya kazi za uvuvi, lakini zina shida ngumu, ugumu wake huko kama ikifika muda wa masika ile ndio kunakuwa na ugumu sana, kwa sababu upepo zinakuwa ni nyingi, lakini tunavumilia hivyo, tunapiga show hivyo hivyo, tunaenda vizuri. Kiufupi, samaki ambao tunazovua sisi mgebuka, dagaa, wanaenda sehemu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi, maana wanasamani sana. Soko ni kubwa ya dagaa, mpaka zinafika Marekani, Australia huko zinafika, migebuka wanafika huko huko. Kwa mgombea wetu Rais Samia ni kutupa msaada kuhusu ulinzi majini, maana muda mwingine huwa tunasumba sana majambazi, asi mwisho wake sisi tunanyang'anywa mali zetu pasipo msaada. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa mgombea Rais Samia atusaidie, atupe ulinzi, ama tuboreshe vitu vyetu viwe na usalama zaidi.